Viongozi huwa hawajitathmini kwa walivyo leo, wanajitathmini kwa walichokiona ndani ya moyo wao. Usifananishe maisha yako na unachokiona, fananisha maisha yako na ulichokiona ndani yako. Unapokuwa kiongozi na unataka kukua kwenye kiongozi, utakiwi kusubiri support ya wanaokuzunguka ili uamini kuhusiana na ndoto yako kama kiongozi. Kwa nini watu wengi hawakui? Kwa nini wanadumaa katika uongozi wao? Watu hawawafuati wale ambao hawajui, wanataka watu wanaojua zaidi yao. People don't follow those who don't know. Watakufuata kwa sababu unajua kitu ambacho wao hawakijui. Kwa sababu kuna watu mko hapa, kuna ndoto Mungu alishawapa kuhusiana na nafasi yenu ya uongozi. Kuna vision ambayo Mungu aliwapa kuhusiana na nafasi ya uongozi. Lakini kuna wakati mambo yanatokea mpaka unahisi kana kwamba haukuona vizuri, haukusikia vizuri. Ndio maana Mungu akamwambia Habakuki, ile ndoto ijapochelewa ingoje, kwa sababu itakuja kutimia tu.
Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Lakini kwa kipekee sana sana nishukuru uongozi kwa kuona kwamba inafaa nije ni share mambo ambayo yanaweza kutusaidia kukua kama viongozi. Kikawaida siku zote kwenye maisha viongozi ni wachache kuliko wanaofuata. Kwa hiyo kwenye semina za uongozi hatutarajii pia tuwe na kila mtu, kwa sababu kuna watu ambao wao wamejikataa kuwa viongozi. Sasa wale ambao wameamua kuwa viongozi, ingawa kuna gharama ya ziada ya kulipa, lakini wanakuwa tayari kufanya kile ambacho kinahitajika. Kama ambavyo amenitambulisha kwa majina, naitwa Joel Nanauka na mimi ni life coach, certified life coach, na naandika pia vitabu kwenye maeneo ya personal development. Unapokuwa na cause ya hali ya juu kwenye maisha, chakula huwa sometimes kinakosa taste. Ukijiona unashindwa kusacrifice, ndio maana hata makanisani watu hawawezi kufunga. Niwaambia ukishindwa kufunga maana yake kitu alichokuitia Mungu bado hakina mzigo mzito kwenye maisha yako. Kiongozi lazima ujifunze kupay the price, kulipa gharama ya ziada. Na leo somo langu linazungumzia growing in leadership, kukua katika uongozi. Unawezaje kukua ukiwa kiongozi? Unawezaje kufika mbali kama kiongozi? Kila mtu kuna mahali anaanzia, kila mtu kuna mahali fulani anaanzia, lakini hutakiwi kuishia hapo. Wakati fulani nilikuwa nasoma historia ya Nelson Mandela. Nikawa nasoma kitabu chake kimoja kinaandikwa The Long Walk to Freedom. Inazungumzia historia yake. Na kati ya kitu kilinivutia sana ni kuona jinsi alivyokuwa ametoka kwenye maisha ya kawaida akaja kuleta impact katika taifa zima na dunia kwa ujumla. Lakini kitu ambacho kilinigusa sana kuhusiana na maisha yake, pamoja na mambo mengi aliyofanya, ni kwamba siku ya kwanza anapelekwa gerezani kule Robben Island. Alipofika, kwa sababu walikuwa wanamjua ni mtu ambaye ni mtukutu na ndio ambaye alikuwa anaongoza vuguvugu la kudai haki za watu weusi, wakataka kuvunja ile hali yake ya kujiona yeye ni kiongozi. Wafanyaje sasa? Wakachimba shimo kama mfano wa kaburi, wakamuingiza wakiwa wamemvua nguo zote. Alafu askari akawa anamkojolea, anamwambia, wewe umesema utakuja kuwa kiongozi? Kiongozi gani anakojolewa? Akiwa anatazama juu, mkojo unamwagikia, anatamka maneno haya, anasema, hata kama nimekaa hapa bila nguo, hata kama ninakojolewa, mimi nina vision ya kuwa kiongozi. Ukiona unakata tamaa kwenye maisha yako ya kutaka kuwa kiongozi, tafsiri yake bado hujapata vision yenye nguvu ndani ya maisha yako. Viongozi huwa hawajitathmini kwa walivyo leo, wanajitathmini kwa walichokiona ndani ya moyo wao. Hawawezi kusema kwamba sitafika kwa sababu ya mazingira. Viongozi wanaamini bila kujali leo niko kwenye eneo gani, niko kwenye hali gani. Inawezekana alichokuitia Mungu ni kikubwa sana cha mataifa mengi, lakini leo ukijiangalia unaona kama vile hivi kweli mimi nitakuja kuwa kiongozi wa mataifa makubwa na wakaniheshimu? Hapana, usifananishe maisha yako na unachokiona. Fananisha maisha yako na ulichokiona ndani yako, kwa sababu kama ulikiona kweli, kama ulikithibitisha kweli, kuna siku kitatokea. Tunamfahamu Yusufu.
Alioteshwa ndoto, akawaambia ndugu zake, akawaambia kaka zake, akawaambia wazazi wake. Alivyowaambia, cha kwanza kabisa hawakumwamini. Unapokuwa kiongozi na unataka kukua kwenye kiongozi, utakiwi kusubiri support ya wanaokuzunguka ili uamini kuhusiana na ndoto yako kama kiongozi. Na wengi ambao hawatakuamini ni wanaokujua, kwa sababu wanafikiri wanakufahamu sana kuliko Mungu anavyokufahamu. Kwa hiyo utakaposimama na kusema mimi nimeona nikiwa kiongozi kwenye field fulani, nikiwa kiongozi kwenye eneo fulani la maisha yangu, wale wanaokujua wanafikiri wanakujua sana kiwango cha kutokuamini katika ndoto yako. Kwa hiyo ndio maana utakiwi unapoamua kukua kama kiongozi kujiwekea limitation, kujiwekea mipaka kwa sababu watu wamesema nini. Kwenye kanuni ya maisha, kama watu milioni 1 wanakuambia unaweza, wewe mwenyewe ukasema siwezi, hautaweza. Watu milioni 1 wakisema hauwezi, wewe mwenyewe ukasema ninaweza, utaweza. Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio watu wanavyokuona. Naweka msingi kwa sababu kuna watu mko hapa, kuna ndoto Mungu alishawapa kuhusiana na nafasi yenu ya uongozi. Kuna vision ambayo Mungu aliwapa kuhusiana na nafasi ya uongozi. Lakini kuna wakati mambo yanatokea mpaka unahisi kana kwamba haukuona vizuri, haukusikia vizuri. Ndio maana Mungu akamwambia Habakuki, ile ndoto ijapochelewa ingoje, kwa sababu itakuja kutimia tu. Sasa unapokuwa kiongozi lazima ukue. Na kuna maeneo ambayo ningependa niyazungumze ambayo wewe unatakiwa kukua kama kiongozi. Maeneo 7. Nitazungumza vitu vitatu katika muda wangu. Kwanza nitazungumza maeneo ambayo unatakiwa kukua kama kiongozi. Pili, nitazungumza kwa nini watu wengi hawakui, kwa nini wanadumaa katika uongozi wao. Na cha tatu nitazungumza ufanye nini, mbinu gani unaweza ukazitumia kukua kwenye uongozi wako. Nafikiri hayo nikifanikiwa kuyasema nitakuwa nimetimiza kile ambacho nimedhamiria tujifunze leo. Cha kwanza ni kwamba kuna hayo maeneo 7 ambayo kiongozi yoyote anatakiwa akue. Ukishindwa kukua katika maeneo hayo, bila kujali unafanya nini, uko wapi, uko kwenye nafasi gani, unaongoza nani, utashindwa kuleta impact katika hii dunia. Kwa sababu maeneo hayo lazima ukue, kwa sababu uongozi sio position tu, sio nafasi. Uongozi ni contribution. Unachangia nini katika jamii? Ndio maana tukizungumza kiongozi, kila mtu anataka agombanie nafasi. Sio mbaya kukaa kwenye nafasi kwa maana nafasi, lakini uongozi ni zaidi hapo. Watu kwa kutokujua hili ndio maana wamegombania nafasi na wakakosa impact. Kuna watu ambao leo walishakuwa na nafasi kubwa sana, lakini dunia imewasahau. Lakini kuna watu ambao hawakushika nafasi kubwa kama inavyofikirika, lakini dunia mpaka leo inawakumbuka. Nani anamfahamu Mother Teresa? Tunamfahamu Mother Teresa. Hakuwa na cheo chochote alichokuwa kuwa amechaguliwa. Lakini leo kwenye vitabu vya historia anatajwa kati ya watu ambao wameleta impact katika maisha. Kwa uongozi sio tu position. Usiseme mimi sina nafasi. Uongozi ni contribution. Uongozi sio popularity. Sio kuwa maarufu. Uongozi ni kubadilisha maisha ya watu. Ni kuwa na impact kwenye maisha ya watu. Wako watu wengi ambao ni maarufu leo, lakini hawana faida yoyote katika maisha ya watu wengine. Sasa eneo la kwanza unatakiwa kukua kama kiongozi ni eneo la maarifa, knowledge. Maarifa, knowledge. Watu hawawafuati wale ambao hawajui. Wanataka watu wanaojua zaidi yao. People don't follow those who don't know. Watakufuata kwa sababu unajua kitu ambacho wao hawakijui. Maarifa ulionayo ndio yanajulisha kiwango cha uongozi wako utakuwa kiwango gani. Ukiona unapenda kuwa kiongozi ila upendi kujiongeza kwenye maarifa, tafsiri yake ni kwamba hauko tayari kuwa kiongozi. Na kwenye maarifa kuna aina zifuatazo za maarifa unahitaji kuwa nazo. Aina 4 za maarifa. Ya kwanza ni maarifa juu ya watu, people knowledge. Kufahamu kuhusu watu, saikolojia ndogo kuhusiana na watu, aina za watu. Kwa sababu unaongoza watu, lazima ujikite katika kufahamu kuhusiana na watu. Aina ya pili ya maarifa unahitaji strategy knowledge, maarifa ya kimkakati. Una vision kama kiongozi, una malengo kama kiongozi, unatimizaje malengo yako? Sababu ni kitu kimojawapo kama kiongozi kuwa na maono, na ni kitu kingine tofauti kabisa kuweza kuyatimiza maono yako. Cha tatu, unahitaji maarifa ya kifedha, financial knowledge. Na haya yote ninayozungumza hayafundishwi darasani.
Unahitaji kuyatafuta wewe mwenyewe kama kiongozi. Unahitaji maarifa ya kifedha. Kwa sababu Mungu anapokuita kuwa kiongozi ili uwe na impact. Leo kukutana hapa kuna fedha zimetumika. Nyingi tu zimetumika. Tuko hapa kwa sababu kuna watu wamegharamia sisi kuwa hapa leo. Hii semina sio bure. Ni wewe umeingia bila kulipa, lakini kuna watu wamelipia. Wasingelipia maana yake tusingekuwa hapa leo. Unaweza ukawa na maono, lakini kama huna means ya kutimiza maono yako ya kifedha, maana yake utakufa na maono yako. Ndio maana Mungu, pamoja na kwamba Farao hakuwa anamcha Mungu, lakini ilibidi ndoto ya kusaidia dunia aipitishe kwa Farao na sio kwa watu wa kanisani. Kwa sababu Farao ndo alikuwa na uwezo wa kutunza chakula cha miaka 7. Angepeleka kanisani dunia ingekufa na njaa. Kwa sababu hakuna mwenye mashamba, hakuna mwenye maghala ya kuweka chakula. Kwa kumjua Mungu peke yake hakukuhakikishi wewe kufanikiwa kama kiongozi. Lazima uwe na maarifa ya kifedha. Na ikifika hapa huwa naweka msisitizo sana. Kwa sababu kuna watu wengi sana wanafikiri tukiongea hizi habari za fedha wanasema ni injili ambayo sio sawa sawa. Sisi kuwa hapa, hiki kipaza sauti ni pesa. Yesu alikuwa serious na mambo ya kipesa kuliko unavyofikiria. Fuatilia mifano yake. Karibu asilimia kubwa sana ilikuwa inahusu hela. Alikuwa serious kiasi kwamba watu walikuwa wakitoa sadaka hawezi kukaa kule. Anaenda kwenye kikapu anachungulia mpaka akamwona mama aliyetoa senti 2. Alikuwa serious kiwango ambacho katika wanafunzi wake hakukuwa na kiongozi wa maombi, hakukuwa na mwenyekiti wa wanafunzi, hakukuwa na mwinjilishaji, kulikuwa na mtunza fedha. Alihakikisha iko cheo kinakuwepo. That's how serious he was. Kwa kuwa kiongozi haimaanishi kwamba eti usiwe na kitu. Unahitaji resources, especially financial resources to make an impact. Unahitaji hicho kitu. Kuna watu wanasema sasa nikiwa hivi nitamkosea Mungu. Hapana, huwezi. Kwa nini umkosee Mungu? Ibrahim alikuwa tajiri katika fedha, dhahabu na mifugo. Mwanzo sura 13. Lakini akienda mbinguni tunamuona. Lazaro alikuwa maskini na yeye tunamuona mbinguni. Kwa hiyo hakuna aliyeingia kwa umaskini wake wala hakuna aliyeingia kwa utajiri wake. Ingekuwa anaingia kwa utajiri, Lazaro asingeingia. Ingekuwa anaingia kwa umaskini, Ibrahim asingeingia. Lakini wote waliingia. Kwa kigezo cha kuingia mbinguni sio kwa tajiri au kwa maskini. Lakini walipofika mbinguni unaona kuna grade. Ibrahim aliyekuwa tajiri duniani anampakata pia Lazaro aliyekuwa maskini duniani ili ampe pole na matatizo na shida alizozipitia. Kwa hiyo kuna watu watapakatwa tukifika mbinguni. Sema mimi sio mmoja wapo. Lakini unaona jinsi ambavyo umaskini unaweza ukakufuata hadi mbinguni, watu wanakudharau mbinguni. Fikiria yule tajiri aliyekuwa motoni. Anasema, Ibrahim, hapa naungua sana. Nisaidie, mtume Lazaro. Yaani hata mbinguni anataka kumtuma maskini aliyekuwa huku duniani. Lazima uwe na elimu inayohusiana na mambo ya kifedha kama kiongozi. Aina tatu elimu unahitaji ni global knowledge, maarifa ya dunia inakwenda wapi? Nini kinaendelea duniani sasa hivi? Mambo gani yanatokea? Uchumi unaelekea namna gani? Unawezaje kutumia teknolojia kuongeza nguvu ya influence yako? Unawezaje kutumia media kuongeza nguvu ya uongozi wako? Dunia inaelekea wapi? Issues ni zipi katika dunia? Sasa moja ya kitu ambacho kitazuia ukuaji wako kama kiongozi ni kuwa mtu ambaye una maarifa machache. Maombi sio mbadala wa maarifa. Sio mbadala wa maarifa. Hakuna mtu anataka kuongozwa na mjinga. Hakuna. Eti kwa sababu tunaomba sana, namjua Mungu. Hakuna mtu anataka kuongozwa na mjinga. Kila mtu anataka kuongozwa na mtu mwenye maarifa yanayojitosheleza. Ukiwa mtu ambaye uwekezi kwenye maarifa, itakuwa ngumu kukua kama kiongozi.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.